Inuliwa, pewa sifa wakati huu. Umekuwa mwaminifu kwetu tangu siku ilipoanza. Licha ya changamoto tunalia, lakini bado tunakuabudu. Ebeneza, ibada hii ikatawaliwe nawe. Wacha Roho Mtakatifu akaenende nasi, mambo makuu yakatendeke mahali hapa. Ukitenda, sifa na utukufu zikurudie, na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Shangilia tunapompa Mungu sifa, pokea sifa za uzito. Makofi ya juu kwa Yesu. Nisikie shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu jamani? Shangilia Yesu pakubwa, manake wewe uko na uhai. Wapi wale wanaweza toa makofi, sadaka ya makofi kwa Yesu? Haleluya, tumwambie Bwana asante. Oh, haleluya, tumwambie Bwana asante. Oh, haleluya, tumwambie Bwana asante. Tumwambie Bwana asante. Kurukaruka tumwambie Bwana asante. Makofi mazuri tumwambie Bwana asante. Kwa kusherehekea tumwambie Bwana asante. Yeye ni mwema, tumwambie Yahweh asante. Yeye anatosha, tumwambie Bwana asante. Baba ni mwaminifu wetu, mwambie Yahweh asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Makofi mazuri, shangwe na vigelegele kwa Yesu jamani.
Hata hali hawezi kubadilika, lakini Yesu hawezi badilika. Hata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika. Hawezi badilika. Hawezi badilika. Hawezi badilika.
Nami wakati kama huu kuna tu signature moja ambayo tumepewa nayo ni kelele na vigelegele. Tunapoenda kupanga mitambo yetu vizuri, kisha tutaendelea na sifa na ibada. Nataka tu tupige kelele kama wendazimu, labda kama wale wenye hatujawahi kusema. Microphone ya Shua, weka nguvu kwa mixer. Weka nguvu kwa mixer, microphone ya Shua, weka kwa line yake nguvu. Praise God. Ningekuwa ni mimi nimeenda mahali ningefanya majambos na maneno, lakini tukizika tu, ngoja tu, shetani ni muongo. Lakini nimetiwa nguvu kwa kuwaona. Sisi wote ni viungo kwa mwili wa Kristo. Kwa hivyo tutaruhusu wakiendelea kupanga mitambo na itakuwa vizuri. Mwando, sijui itakuwaje. Nanzi, jaribu kwa tuna mwando wimbo moja, kisha John Shibiri achukue nafasi. Jaribu kwa na mwando kidogo. Washington, tutatoka Nairobi tutumike na tuende na baraka. Asante sana. Mulaini wina.
Nadhani tunaweza sasa test mitambo zetu vizuri na tuendelee kufunga taa kila mahali. Tusiendelee hata kuimba kama kuna giza nyingi hivyo. Kamera inaona vizuri? Are we live? Are we live? YouTube live. Thank you. Okay, sasa sijui mtu mwenye umekaa naye karibu, labda wewe ndio unamjua vizuri. Mwangalie kwa uso, mwambie kuwa faraja kwa apostle. Tena na nitakushauri hapa ni shamba na hii ni matope. Ukikanyaga ndani ukirukaruka kesho mapaja si yako. Yeah, free advice. Free advice. Free advice. Wewe utacheza kabisa lakini matope utapata umebeba simiti mifuko na mifuko kwa mapaja. Nakwambia sababu niko na experience ya muda mrefu na miaka mirefu kwa huduma hii. Praise God. Nyumbani humu tuko na watumishi wa Mungu. Nimeona Pastor Samuel Mchanga, Pastor wa PAG, tumshangilie sana. Asante sana Pastor Sami, tunatambua uwepo wako. Nimeona ndugu Abel wa Deliverance House of Bread Luanda, tumshangilie pia. Nimeona Pastor George, Reverend, is it no? Kasisi Sibo? Kasisi George, ADC, God bless you. Ninaangalia pole pole. Wengine najua wako huko nyuma. Kuna rafiki yangu pia aliniahidi. Is it Nabii? Asante sana Pastor, tumshangilie sana mtumishi wa Mungu. Thank you. You've proven that you love me a lot and you love me. Tuko na Mama Diana, director PAG, lakini ni mwenye Betheli na Betheli ni Jordan Hill. Asante sana. Tuko na babangu wa kiroho mlezi, na hata siwezi kohoa akiwepo sababu mzee amekaa. Na ni vizuri pia mzee akiona kweli nilizaa kijana. Tumshangilie Overseer Raphael, ni babangu. Makofi mazuri. Moyo wangu umefurahi, sijatoa machozi kwa macho tangu Jumapili 24th nilipopoteza dadangu, nilitoa machozi na ikaisha. Nilitoa machozi nikiuliza sasa huyu amekufa saa hii, napelekaje mochari? Nalipa nini hapa? Nilikuwa sina hata shilingi, nikatoa machozi. Lakini leo nimetoa machozi kwa kuona wanangu Susan na Nancy. Tuwashangilie sana Reverend, asante sana. Tungepiga makofi vizuri sababu yao pia. Haleluya. Simaanishi wimbo huu ni wao, lakini kuna wimbo ambao ninaujua kwa Biblia inasema, oh Yusufu mwana wangu, siamini macho yangu kama ni wewe
Kama ni wewe
uliyekufa,
na kumbe uko Misri.
ewe Yusufu
Ewe Yusufu
mwana wangu.
siamini macho yangu
Thank you my son. Let's begin.
Kama ni wewe.
Ninafungua kanisa Nairobi. Nikimaliza kuzika ninaenda na ewe Yusufu. Kama ni wewe uko Misri. Nimeona mchungaji ambao mchungaji Bishop wa African Israel, tumshangilie pale kando na Jeff. Asante sana. Asante sana Bishop. Labda sijakutambua, sijakudharau. Nimeona watoto wangu Adelaide nilimzaa, nilimpata akamjua Yesu, lakini leo ni mtumishi. Nimemwona juzi kwa mtandao Adelaide pamoja na wenzake. Tuwashangilie my daughters there. Thank you. Indeed God promotes. Na kama uko karibu na mtu yoyote ambaye amefunga kitambaa kuonyesha kwamba anamjua Yesu, na si lazima ufunge kitambaa hata kama amevaa Marvin, na mwambie tu Apostle anakupongeza. Funga kebo. Kisha nirudi kwa watoto ambao Mungu alinipea.
Mmoja wetu ni nani? Senior Pastor na kikundi chake. Asante sana Senior Pastor, tumshangilie sana Senior Pastor. Thank you. Thank you Senior Pastor Victor. Kisha tuko, ninaamini Bishop Anambo pia yuko hapa, ameniambia nakuja pia, na kama hajafika atafika pia. Bishop Henry wako njiani, na kumbe napendwa, kumbe napendwa, na kuonyesha kwamba wewe ni mwanangu. Sasa hao ni wazazi wangu na ndugu zangu ambao nimekuwa nikitambulisha. Sasa kama wewe ni mwanangu, na kama wewe unanipenda, na kama wewe umekuja kunifunga mkanda, nikupe tu sekunde 7 tumuonyeshe Mungu kwamba tuko hai, hatuko kama Yvonne, kwa kumshangilia tu kwa sababu ya afya ambayo ametupea na uzima ambao ametupea. Ni mwaminifu sana kwa maisha yetu, ni mwaminifu sana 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 sana. Amen. Yeah, wanaunganisha nyaya hapo, nasikia nyaya zikifanya. Simu ni fariji tu, simu hudumu tu, si mimi ninyamaze tu. Mamangu Nole kanawapenda. She will come. Mkiwasha tu vizuri, chenye kiko ndani mwake kitamuita, tunasikia deraje deraje deraje. Ukifanya vizuri sasa itamvuta tu na itakuwa vizuri. People have traveled from Nairobi. Oh my God. Washington, Duncan Opayo, Staus is on the way. People are coming to stand with me. Mungu awabariki sana. Makanisa yote ambayo mmewakilishwa pia Mungu awabariki. Na sasa nataka tutuonyeshe hao makuhani ambao tuko nao kwamba tunawapenda. Kwa matope wamekaa nami. Kuna mwanaume anaitwa Jackton, nataka nimpe shukrani zangu za kipekee. Jackton, tumshangilie tu hata penye yako Jackton. Jackton, Mungu akubariki sana. Hujaniacha hata kidogo, pamoja na ndugu zangu wote na watumishi wote wa Mungu, tujisikie tuko nyumbani. Isendi njofu nokachirana ndi njofu kunia isenie chacha lara olukarani balwichuwa nawe mundu wakhaniakhanga olukarani lwichula ise nangwe njofu eh? Ebole anoma weule manyasa kole kasi na wachungaji wangu wote. Overseer Joyce amesimama kwa nguvu, wachungaji wamesimama kwa nguvu, watu wamefanya mambo makubwa, watu wamejitolea. Nimeangalia msafara mchana nikapata magari 10 na yenye sijalipa hata shilingi. Nikasema kweli mnanipenda. Bwana wabariki sana. Mzee Dishon, mahali penye uko, Bwana kubariki. Umechoka, tumekimbia naye kando na matanga, tunakimbia ndugu yetu mdogo anaingia form 1 Kakamega High, tumeenda naye kule, tunarudi mocha. Huyo mzee tumpe tu makofi penye yuko jamani. Na tuko na chief wa area hii ambaye nampenda pia, ameruhusu tufanye ibada. Ataambiwa kwamba tumemshukuru kwa kumpigia tu makofi na kelele na vigelegele. Tumwambie kwamba chief, Mungu akubariki sana na itakuwa baraka. Hapa penye tuko tunafanyia kesha, kiwanja cha matanga kitakuwa kule juu, Mungu akipenda kesho. Tunaweka huru ibada hii ifanyike kwa ukuu wa Mungu, watumishi wa Mungu wajisikie wako nyumbani. Nilipokuwa natembea kule kando kando, nikapata mama mmoja kule Mumias, nikazaa naye mtoto. Na huyo kijana nikamuita John Shibiri. Nimezaa kule Kakamega, nimezaa kule Ramula, nimezaa kule Mayoni, nimezaa kule Kisii, nimezaa kule. Na nataka nione kama kweli huyu ni mtoto aliyetoka kwa viuno vyangu, na nataka nione kama kweli nilimzaa, kwa sababu unajua mtoto ukiangalia kikaa kama